Daktari wa serikali wa upasuaji wa maiti Johansen Oduor ameongoza shughuli ya uchunguzi wa maiti ya Caleb Ospino ambaye anadaiwa kuuawa baada ya kupigwa na afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Changamwe huko Mombasa. Ospino alifariki mwezi jana hospitalini. Mashirika mbalimbali yakiwemo Muhuri, IMLU, IPOA pamoja na familia ya Ospino wanafuatilia suala hilo ili kujua kilichomuua mpendwa wao. Asha Bekidusa anatueleza zaidi kutoka Mombasa. Bekidusa, ujambo? Tueleze tu kama upasuaji wa maiti umekamilika na ni nini ambacho kimebainika.
Na Mashirima, niko nje ya chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu kanda ya Pwani ambapo upasuaji huo wa Caleb Ospino Otieno unaweza kuendelea, na kama ulivyosema kwamba ni maafisa wa Muhuri, IMLU pamoja na IPOA ndo wameweza kuruhusiwa ndani tu kuweza kuangalia tu jinsi upasuaji huo unavyoendelea. Itakuwa najiunga na mkurugenzi wa shirika la Muhuri Bwana Khelef Khalifa aweze kunieleza, manake tangu asubuhi tumekuwa tukikita kambi nje ya chumba hichi cha kuhifadhi maiti tu kujua mbivu na mbichi, kubaini je, iwapo ni kweli aliweza kuuawa mikononi mwa polisi, manake polisi waliweza kutoa taarifa tu kwamba walisema kwamba aliweza kuzirai akiwa kwenye seli, na baada ya kuzirai akiwa kwenye seli alikimbizwa katika hospitali hii. Hata hivyo, baada ya kufika katika hospitali kuu ya kanda ya Pwani walisema kwamba ameweza kufariki. Wacha nijiunge na Bwana Khelef Khalifa nieleze tu upasuaji umekuwaje hadi kufikia sasa tangu asubuhi. Na Bwana Khelef Khalifa, upasuaji umekuwa vipi? Manake tangu asubuhi mmekuwa ndani kwenye chumba cha kuhifadhi maiti, je, umekamilika ama bado?
Mpaka sasa unaendelea, maanake hivi nimevyoacha dakika 10 zilizopita ilikuwa mwili wote ushapasuliwa na kila kitu kumeangaliwa, na inaonyesha kwamba katika ribs hizi baadhi yao imevunjika, na inaonyesha hapa katika nyuma hapa amepigana na chuma hivi hapo, inaonyesha kama amesukumwa akaangukia kitu cha chuma kikavunjika hapa, na inaonyesha pia kulikuwa na mateke na mangumi katika mwili, inaonyesha mpaka sasa ya.
Kwa hivyo tutarajie kama kufikia saa ngapi itakuwa umeweza kukamilika na tutakuwa na majibu?
Mimi nafikiri sasa hivi inaweza kuchukua dakika 15 hivi itakuwa tayari. Yeah.
Na baada ya hapo, baada ya kupata haya majibu ya upasuaji, kama shirika ni hatua gani ambayo mtaweza kuchukua?
Sasa kwa upande wetu, kwanza jambo la masikitiko kwa huyu mkasa huu umetokea inakurubia mwezi sasa, na wakati wote huu polisi hawakujaribu kufanya jambo lolote, wameacha tu. Na tulikuwa tutarajia kuwa kutakuwa na inquest, kutakuwa na uchunguzi wa ndani, lakini hakukufanyika kitu kabisa. Na pia jambo la pili, polisi walifanya vile wanavyotaka kuficha ficha hii kitu, manake haikuwa rahisi kupata hawa madaktari kuja kufanya hii kazi, mpaka ikabidi tuchukue madaktari kutoka Nairobi na wengine wakatoka hapa. Kuna madaktari 4 sasa hivi ambao wanafanya hii ripoti.
Na ndani pengine kunieleza tu kwa mtazamaji, ni mbali na nyinyi ni mashirika gani na gani na kina nani ambao wako hapo ndani kuangalia uchunguzi huu?
Kwa hivyo sasa tuko sisi Muhuri, kuna IMLU na kuna IPOA ambao tunasimamia haya mambo.
Na polisi walisema kwamba walikuwa wanachunguza, lakini wanangojea uchunguzi baada ya kufanyiwa upasuaji ile ndio waweze kuchunguza hata zaidi. Pengine ni vipi kuhusiana na hili swala, mmefikia wapi na wao?
Lakini mshangao, hichi kitu kimechukua mwezi mzima. Wangeleta maiti hapa siku ya pili ya tatu ungefanyia, ingekuwa mambo yamekwisha. Lakini sasa kwa nini kila mara lazima iwe msukumo wa mashirika ya kutetea haki binadamu? Kila likifanyika namna hii huwa ni sisi twenda mbele ili twasukuma. Kwa nini wao wenyewe wasifanye kazi yao vile wanavyo? Kwa nini kufichana? Ikiwa mtu amefanya makosa, wafanye kwa mujibu wa sheria inavyosema, basi mambo yatakwisha.
Ni hatua gani ambayo mtachukua baada ya hapa?
Hii kesi ikiwa polisi inaonyesha kuwa amepigwa ndani ya police station amefia, tutakwenda kotini.
Naam, shukrani sana Bwana Khelef Khalifa. Na Mashirima, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa mkurugenzi huu wa shirika la kutetea haki za kibinadamu la Muhuri, Khelef Khalifa, anasema amekuwa hapo ndani tangu asubuhi na tutasubiri kiasi cha robo saa dakika 15 tu ndio tuweze kujua mbivu na mbichi kuhusiana na nini hasa kiliweza kutendeka na iwapo Bwana Caleb Ospino Otieno aliweza kufariki mikononi mwa polisi ama pengine aliweza kufariki akiwa hospitalini. Na kama ulivyosikia amesema kwamba mbali na Johansen Oduor kuna madaktari wengine watatu ambao pia wanaweza kuendelea katika uchunguzi huo ili tu kuweza kubaini, na amesema kwamba kulingana na vile ambavyo wameweza kuona kwamba ni baadhi ambavyo zimeweza kuvunjika, lakini itakuwa ripoti kamili tunaweza kusubiri kutoka kwa wataalam hao ambao ndio itakuwa wanatueleza tu ukweli baada ya kuweza kufanya upasuaji huo.